Baba Levo ni mmoja kati ya mwananchi ambaye ni mzalendo kweli kweli wa mkoa wa Kigoma. Na by the way, kuna baadhi ya watu pengine wanamuona Baba Levo sasa hivi anajiita chawa na nini, wakawa hawajui upande wake wa pili wa siasa. Baba Levo huyu kuna wana Kigoma waliwahi kumwamini wakampatia udiwani. Yes, aliwahi kuwa diwani kwenye kata moja pale mkoani Kigoma. Sasa ni siku zote amekuwa akionyesha jinsi gani anawiwa kuona maendeleo mkoani Kigoma, na anapoona kunakuwa na tatizo basi anasimama mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba hilo tatizo linatatuliwa mapema kabisa. Sasa kuna kesi naona atakuwa amekutana nayo kuhusiana na wakina mama wafanyabiashara wa soko la jioni pale Kigoma, wakiwa wanavunjiwa meza zao za kufanyia biashara. Kaona hapana. Hizi video nitashare kwenye ukurasa wangu wa Instagram na nitaandika chochote kitu ambacho kinaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. So ameposti hizi videos pamoja na picha moja hapa, alafu akaandika hivi: MGAMBO wanavunja meza za kina mama wafanyabiashara soko la jioni Kigoma. Madiwani wamekosa ubunifu, wameamua kwenda kuwavuruga wafanyabiashara mamia kwa mamia tuliowajengea eneo la kupata riziki kila ifikapo jioni Kigoma. Ikumbukwe hawa wafanyabiashara hawakuvamia kwenye eneo hilo, walipelekwa kisheria tena kwa kubembelezwa wafanye biashara kwenye soko rasmi la jioni kuliko kuzagaazagaa mitaani. Lakini leo wanavunjiwa vitendea kazi vyao. Anasema inazidisha umaskini kwa maskini. Imenisikitisha sana. Kaweka emoji za kulia, kaweka emoji za kushukuru. So Baba Levo amekuwa ni mtu wa namna hii, siku zote amekuwa anasimama na watu wake wa Kigoma ambao back in days waliwahi kumpa imani na yeye akawatendea yale ambayo alibahatika kuyatenda enzi za uongozi wake. Kwa maana ya ndo kama hivyo anasema waliwatengea eneo ambalo wangeweza kujipatia riziki moja mbili tatu. Sasa nimeona comments za watu wengi sana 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 huku wanampongeza sana Baba Levo kwa kupaza sauti, lakini je, hiki alichokiandika kitasaidia kwa namna moja ama nyingine au itakuwaje? Chochote ambacho kitatokea basi sisi tutakuja kukujuza hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how we do.
Mama, sogea hapo, atakuangushia hiyo nani.